Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika ufunguzi wa kuwania kutafuta wachoraji wa brandi ya mchoro wa basi litakalotumika kutolea huduma za afya, ZOP ilitoa fursa mbalimbali za upimaji wa afya katika viwanja vya Zanzibar Park, ikiwa ni pamoja na upimaji wa presha, macho, mafua, koo, masikio pamoja na elimu juu ya saratani ya maziwa. Wakizungumza na Zenj TV, watoa huduma ya afya wamesema zoezi la utoaji huduma limeenda kwa utaratibu na wananchi wengi wamehamasika kujitokeza katika kuangalia afya zao.
Nipo hapa kwa ajili ya checking ya macho. Tunashukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi na zoezi linakwenda vizuri. Ushauri wangu ni kwamba wananchi waendelee kutumia fursa kama hizi zinapojitokeza katika sehemu mbalimbali, kwa sababu kupima afya ni muhimu. Kama tunavyoambiwa, utii sheria bila shuruti, na kwenye afya tupime afya kabla ya kujitokeza matatizo kwenye miili yetu.
Niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma za afya ikiwemo ni upimaji wa presha. Alhamdulillah, katika hii event yetu ya jamii imepata mwamko mzuri tu kwa kuja hapa kwa kujua afya zao, kwa sababu imeonekana ni asilimia kubwa ya watu wengi wamekuja na wamekuja kufahamu afya zao. Wengi wao walikuwa hawajawahi kupima presha, lakini leo wamefanikiwa kupima presha, na vile vile kuna ambao tayari walikuwa washapima presha na wakawa wanatumia dawa, lakini bado hali zao zikawa haziko vizuri, basi wako wanakuja hapa na tunawapa ushauri. Na vile vile wako ambao wao ndo kwanza wanajigundua kwa na presha zao ni kubwa. Kwa hiyo tuko hapa tuna vile vile tunawapa ushauri namna gani ya kufanya hizo presha zao, hiyo afya yao ya presha kujitahidi aidha kushusha na mengineo.
Baadhi yao waliofika kupatiwa huduma hizo za upimaji wa afya katika viwanja vya Zanzibar nao walikuwa na haya ya kusema.
Kusema la haki, huduma zao ziko vizuri sababu madokta wamejigawa kwa kila idara na unapokwenda unapata huduma ilikuwa nzuri na inaridhisha. Mimi nilienda sehemu ya koo na pua, nimeandikiwa dawa biiznillahi, nitaenda nunua, nitatumia. Pia waje kumuona daktari ni bure, vipimo bure, dawa tu unaandikiwa unaenda kununua. Kwa hiyo na hii ni fursa ni nzuri kwa hususan sisi kina mama, eji inaenda na matatizo yanazidi.
Akifungua rasmi mashindano ya uchoraji wa basi, naibu waziri wa afya ambaye pia mwakilishi wa jimbo la Welezo Hassan Hamis Hafidh amewapongeza vijana hao kwa kujitokeza katika mashindano hayo ambayo wataifanya kuitangaza nchi ya Zanzibar kwa kujivunia na mambo mbalimbali.
Usiku unaingia, niwashukuru vijana sana kwa kujitoa na confidence yenu mloweza kuapply na kuja hapa kutaka kushiriki kulichora basi. Mie mshindi nishamjua, lakini simtaji leo kwa sababu kazi yangu leo ni kuja kuzindua. Lakini washukuruni sana kwa ujasiri wenu na uhodari wenu wa kujitoa. Hivyo ndio tunavyotaka, tunataka watu wenye confidence, hasa nyinyi vijana, ili muje kuongoza hili taifa katika nyanja mbalimbali. Mnakwenda kuchora, lakini kama utaangalia utaona uchoraji na relation ya health ni nini. Lakini wewe fikiria, unapokichora kitu, unavyotumia akili, unavyotumia muda, ile mentali yako yote unaielekeza pale kutaka kile kitu chako kifanye nini, kiwe kizuri. Ile mental unapoelekeza ndio relation between hiyo art and health. Kwa hivyo ni jambo jema, ni jambo la busara na ni jambo la kuigwa kwa mtu ambaye amecreate. Na tunakushukuru yule mwalimu wetu ambaye amekuja hapa kutusomesha jinsi gani. Namuona kule mental hospital anatoa yes, okay. Na kuona kule unafanya kazi nzuri, nakushukuru sana katika kusaidia. Sasa tuna hilo basi, tunataka washindi, ingawaje mie mwakilishi wa jimbo la Welezo naibu waziri shamjua mshindi. Sasa lakini simtaji leo, tunasubiri na jukumu lilotumwa leo kuja kuzindua mashindano haya rasmi. Sasa basi, kwa muda tulionao Ni saa 3:20. Nimetumwa hapa kuja kuzindua mashindano ya uchoraji ya basi hili linalotarajiwa kufika soon. Sasa kwa mimi naibu waziri mwakilishi jimbo la Welezo, kwa jukumu nililopewa la kuja kuzindua, naomba kusema sasa kwamba leo tarehe 4 saa 3:20 hapa Welezo nimezindua rasmi mashindano haya ya uchoraji wa basi hili linalotarajiwa kutoa huduma mbalimbali katika nchi yetu Zanzibar, iliyoletwa na msaada wa Ujerumani na taasisi yetu ya ZOP.
Kwa upande wake, Dr. Naufal amewashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi katika kuangalia afya zao na kuwataka vijana wanaojifunza kuchora na kuwataka kujifunza kuingia mitandaoni ili kujua mambo mbalimbali.
Leo tuko hapa viwanja vya Zanzibar Park. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo yameenda uzuri na yanaendelea kwenda uzuri. Binafsi na kwa niaba ya ZOP tuwashukuru sana wananchi walioitikia huu mwito kwa kukisia kutokana na mauzo ya tiketi. Tuna watu walioitikia huu mwito ni watu 1000 na zaidi. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa sana kwetu sisi. Kwanza ni kujisikia kuwa tumekubalika kwenye jamii, lakini zaidi ni kuwa tumepata kukutana sisi madaktari na wananchi, na wamekuja na familia zao. Kwa hivyo ndani yake imepatikana furaha kubwa, tunaweza kusema kwa Zanzibar nzima. Washiriki wetu wa hizi activity kwa mfano wanatoka Nungwi, wengine watakotuonyesha michezo, wengine wanatoka Stone Town, wengine wanatoka Bububu. Kwa hivyo tumejaribu kufanya hili jambo liwe la Kizanzibari, na utaona mambo mengi tuliyatumia humu ndani tangu tumefika. Hata hiyo muziki utasikia ya Nadia Akhwan Safa, ukiangalia dress code na mambo mengine yote yale yale yetu ya culture ya Kizanzibari, kwa sababu tumetaka kuonyesha art ya Uzanzibari, lakini ndani yake pia watu wajue kuwa tuna services zinazotolewa na mobile clinic kuwafikia wananchi wenzetu walioko nje ya mji mkongwe.
Akizungumza kwa niaba ya washiriki wenzake, Ismail Hafiz Simba amewataka vijana wenzake wasikate tamaa na kuwa na jitihada ya kuongeza bidii zaidi na zaidi ili kuweza kufikia malengo waliyojiwekea.
Mimi nahitaji wasikate tamaa tu. Kwa sababu kuna kujiamini tu.
Otherwise, we would like to thank the volunteers.
Unaona, kujiamini ni muhimu kwa sababu kuna yani watu wengi wanakosa confidence yani ya kujitangaza vile, wanaona kama atachekwa.
Tumepata volunteers kutoka Dar es Salaam, tumepata volunteers from Zanzibar. Hii isingekuwa bila kupata hawa watu. Pia.
Jamii imetakiwa kuwa na desturi ya upimaji wa afya wa mara kwa mara, kwani afya ni muhimu kwa maisha ya mwanadamu. Zaituni Mbaraka, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.